Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Leo tena namshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii. Kuna jambo ambalo nataka tuongee kuhusu nani ni mtumishi wa kweli wa Mungu. Hili swali limekuwa ni swali gumu sana sasa kwenye kizazi tulicho nacho. Nani ni mtumishi wa kweli wa Mungu? Nasema hivi kwa sababu watu wanamtafuta Mungu wa kweli, wanamtafuta Mungu wa kweli, lakini ni nani? Ninakumbuka tumefundishwa manabii wa uongo, lakini mara chache sana tujaambiwa kuhusu manabii wa ukweli. Leo kila mtu anapofanikiwa anashakiwa kwamba ni wa giza. Sasa mimi labda niulize swali. Hivi manabii wa kweli, nianze kudiscuss, nabii wa kweli wa Mungu ni yupi? Ni yule ambaye ana kanisa la watu 30 tu? Ni yule ambaye anatembelea baskeli? Nabii wa kweli. Nabii wa kweli ni yule ambaye hafanyi miujiza, yaani yeye washirika wakija na mapepo anarudi nayo, huyo ndo nabii wa kweli. Nabii wa kweli ni yule ambaye anasali kwenye kanisa la nyasi, ndo nabii wa kweli. Nabii wa kweli ni nani? Au mtumishi wa Mungu wa kweli ni nani? Ni yule ambaye ni yupi sasa wa ukweli? Mfano leo ni kweli tunashakia mafuta ya upako, lakini kwa nini hatujashakia mafuta ya support? Mimi situmiagi mafuta, waruji kunikuta, ila wanajiuliza, nakuta hawa manabii waliokuja wanatumiwa mafuta wanashambuliwa sana, lakini hicho hicho ndicho anachofanya Wakatoliki. Wao wana maji ya baraka, huku kinaitwa anointing water, huku yanaitwa maji ya baraka, kwa Kiingereza blessing water, sijui huyu yanaitwa anointing water. Anointing water zinapigwa huku maji ya baraka yapigwi. Najaribu kujiuliza, yupi ni nabii wa kweli sasa? Yupi? Kwa sababu kila mtu anampinga mwenzake. Tangu tumeanza kanisa, historia ya kanisa, Mafarisayo walimpinga Yesu, Wakatoliki waliwapinga wa Roma, Wakatoliki waliwapinga Walutherani, Walutherani wakawapinga Wabaptisti, Wabaptisti wakawapinga Wapentekosti, Wapentekosti wakawapinga Karismatiki, Karismatiki hao nao sijui wanaompinga saizi nao wanapinga. Sasa mimi nataka tu nijue kwamba hivi kipindi hiki tulicho nacho kwamba nabii wa kweli ni nani? Kwa sababu kila naweza nikakutajia watumishi duniani au nikakutajia watumishi Tanzania ambao unawafahamu. Hakuna mtumishi ambaye hajatajwa kwamba ni Freemason na watu wakatoa vigezo. Ilivumaga klipu moja ilizunguka kuhusu mwalimu wa Kasege kwamba ni Freemason. Kaja Gwajima ni Freemason. Kakobe ni Freemason. Anthony Lusekelo Freemason. Gwajima Freemason. Nani mwingine? Bulldozer Freemason. Nani mwingine simfahamu? Yule wa Mwanza yule nani? Mwanza huyu Jodevi Freemason. Sasa unakuja kushangaa manake sasa hatuna Mungu sasa. Hatuna Mungu. Hatuna Mungu sasa hapa. Hapa ni kwamba hatuna Mungu. Kama wote hao ni Freemason sasa yeye Mungu yuko hapa. Twende. Bushiri ni Freemason. Emmanuel Makandiwa ni Freemason. TB Joshua ni Freemason. TD Jakes Freemason. Sasa hatuna Mungu sasa. Hatuna Mungu. Sasa kama wote hawa ni Freemason, wote ni washetani, sasa wa Mungu ni wepi? Kwa sababu hata kama mtu anaonyesha kabisa nimeanza hapa nikaja paka hapa, anaonyesha kabisa nimeanza hapa nikaja paka hapa, tukimwona juu ni Freemason, Kwamba mimi nataka nijue kwamba vigezo tunavyotumia kumjua na mtumishi wa Mungu wa kweli wakati mwingine haviko sahihi. Wakati mwingine Biblia imesema kila mtu anayekiri kwamba Yesu Kristo ni nani? Ni Bwana, anatoka kwa nani? Kwa Mungu. Nadhani ndio pointi muhimu sana. Sasa tu kwa sababu tuliambiwa watakuja, watafanya ishara, watafanya miujiza, manabii wa uongo. Kwani manabii wa kweli hawakuambiwa watafanya miujiza? Au miujiza ni kwa wa uongo tu, wa kweli hawana. Ndio maana leo akiinuka mtu anafanya miujiza, tunamshakia, tunamkabidhi shetani. Akiinuka leo mtumishi ameanza kufanikiwa, tunamshakia, tunamkabidhi shetani. Sasa mimi nataka niulize, kwa kweli ni yupi? Mimi niko mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela. Kuna watumishi ambao tangu nimefika nimewafahamu. Is a great man of God. Ni watu wakubwa. Lakini hao ambao ndo ni inspiration kwa walio chini ndo wanaambiwa ni Freemason. Sasa unaanza kuwaza, kwa Mungu wetu si yukoje sasa? Niwaulize Wakristo, nye Mungu wenu yukoje? Mungu wetu yukoje sasa? Kwa sababu akitokea mtu watu wanaanza, unaona akiwa anahubiri, angalia vidole vyake anavyotengeneza, hata kama ni staili tu ya mtu. Unaona akiwa anahubiri, uangaliage sana macho yake. Sikatai kwamba manabii wa uongo wapo, lakini kwa nini wapigwe wote? Kwa nini tu waliofanikiwa? Kwamba oh, kumbe wa kweli ni sisi tulioko chini. Hizi ambao unakuta wakati mwingine unaenda kanisani na kurubasi, basi ndo wa kweli eti. Haya bwana, nakuachia changamoto hii, labda wakati mwingine nitakuja na yupi nabii wa kweli na tunashambuliana. Mimi nataka niseme hivi, nakupa homework, yupi ni nabii wa kweli? Sasa wewe uniambie kwenye comment yako hapo chini, nataka uniambie wewe unafikiri nabii wa kweli ni nani? Kwa sababu leo vijana wamechanganyika, ndio maana vijana wengi hawapo makanisani, kwa sababu kila upcoming, kila yule ambaye tunamuona kidogo tunaweza tukaponea Freemason. Mtumishi wa Mungu TB Joshua pale Nigeria aliinuka kapigwa Freemason. Sasa na wanaosema ni Freemason hawatuonyeshe sasa huyu ni Freemason wa Mungu, basi ni yule pale. Kwa unaweza ukakuta kila anayeinuka. Sasa watumishi wa Mungu wa kweli ni wepi? Wepi? Ngoja niishie hapa. Labda wakati mwingine tuta identify yupi ni wa kweli. Love you. Usisahau kushare, kusubscribe na kucomment. Mimi nataka tu niambie yupi nabii wa kweli. Wewe unajua yupi? Yupi ni wa kweli? Love you. Shalom.